Leo tumefanikiwa kukusanya bilioni 1 na milioni 200 ambazo zipo ahadi na zipo cash ambazo tayari zimekwisha ingizwa katika akaunti ya Amana Hospital. Bilioni 1 na milioni 200 kwa wale watu wa hesabu kiasilimia, maana yake bado hatukufikia asilimia 100 ya lengo lile ambalo limetukusanya leo. Pamoja na kwamba hatujafikia lengo hilo, lakini bado tunathamini kwa namna kubwa sana namna mlivyoguswa wote kutoa fedha hii bilioni 1 na milioni 200 ambazo mara moja zitaanza kufanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Na mwisho tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatafuta wale wadau waliotoa dola za Kimarekani nyingi sana, lakini kwa hospitali ya Amana kupata mgao wa bilioni 11. Bilioni 11 ni nje na target yetu ya bilioni 3 na milioni 200, na kwa mantiki hiyo bilioni 11 zitaanza kufanya kazi nje na ile ambayo tulitarget kwenye bilioni 3 na milioni 200. Ila hii bilioni 1 na milioni 200 mara moja itaanza kufanya kazi ile ambayo Dr. Kiwelu alikuwa amekwisha ifafanua. Kwa hiyo baada ya kusema haya sasa, kwa kumwakilisha mgeni rasmi ambaye amepata udhuri kidogo kutokana na safari yake ambayo kesho anatakiwa kuwa eneo jingine la kazi, ameniagiza pia baada ya maneno haya ni washukuru na niseme rasmi kwamba officially hii ndio mwisho wa tafrija yetu. Asanteni sana.
Leo nilikuwa Muhimbili, wakati tunazunguka tunafanya huduma fulani ya watoto wenye vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi, akatokea mama mmoja akaja akaninong'oneza, anashukuru madaktari wa Moi na wa Muhimbili, ananiambia nawashukuru. Nilivyomsikiliza nikamwambia sema mwenyewe. Amesema mengi kwa sababu alikuwa na matatizo ya mgongo, lakini akasema moja kubwa ambaye rais wetu ameifanya ilizoeleka. Akasema nilikuwa na kensa ya damu, nilikuwa na kensa ya damu. Na nyie mnajua ilizoeleka, ukipata kensa ya damu unaondoka duniani, unafariki. Lakini kwa sababu ya investment kubwa ambazo amefanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye afya, mama huyo amesimama akisema nimeshapimwa mara tatu na nimepona kabisa, nimepandikizwa uroto. Ndio haya mambo tunaposema tuendelee kuchangiana, tusapoti juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tutafika mbali. Ningemsimamisha kaka yangu kutoka JKCI, hebu simama kaka yangu. Ningemsimamisha Dr. Kisenge hapa, angekuambia tumepokea watu wangapi kutoka Komoro, kutoka Zambia, kutoka Zimbabwe, na yeye anakwendaga Zambia, alikwenda Zambia, alikwenda Zimbabwe, wanaenda kule wanawatibu watu kule kule, lakini wasioweza kutibiwa kule hawapelekwi India, wanasafirishwa kuletwa Tanzania kuja kutibiwa hapa nchini kwetu. Ndio investment kubwa tunazosema rais wetu amezifanya, na tuwashukuru madaktari wetu ambao wamefanya kazi hiyo kubwa.
Dar es Salaam ina watu sasa hivi kwa sensa ni takriban milioni 5.3, na inakadiriwa kwamba by 2035 this population will double. Kama itadouble itakuwa more than 10 million. Na hawa watu pamoja na miundombinu mingine na huduma nyingine wanazozihitaji, lakini eneo la huduma ya afya is paramount. Linahitajika sana kuboreshwa, linahitajika sana kwenda na wakati. Na unapoizungumzia Amana unaizungumzia hospitali ambayo iko katikati ya mji. Kwa hiyo lazima tufanye makubwa, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameliona hili na ameanza kufanya uwekezaji mkubwa, sio kwa Amana peke yake. Ameamua kufanya uwekezaji mkubwa kwa hospitali zetu muhimu, hospitali ya Amana, ya Temeke, ya Mwananyamala na ile ya Mbagala.
Siku ya leo tumefanikiwa kukusanya zaidi ya asilimia 30 ya lengo ambalo tulikuwa tumekusudia Kukusanya ambayo tulikuwa tumelenga kukusanya takriban shilingi bilioni 3.2 na tumeweza kukusanya shilingi bilioni 1.2. Fedha hizi zitakwenda kutumika katika maeneo mbalimbali ya kuboresha katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambapo eneo la kwanza litakaloguswa na fedha hizi ni eneo la huduma ya mama na mtoto, ambapo tutaanzia kwanza kwenye eneo la jengo la watoto wachanga, watoto wanaozaliwa na uzito pungufu au wanazaliwa kabla ya wakati. Fedha hizi zitawezesha kujengwa kwa kujengwa ghorofa moja zaidi kwenye jengo ambalo tayari lipo pale Amana, ambapo tutapata vitanda 25 kwa ajili ya watoto ambaye ataweza kulala na mama yake. Zaidi pia fedha hizi kiasi kitatumika kuboresha miundombinu ya maji taka, kuunganisha mfumo wa maji taka ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana katika mfumo wa maji taka ya jiji na kupunguza adha ya kutumia magari ya kuondoa uchafu katika hospitali ya Amana. Badala yake mfumo wote utakuwa umeunganishwa sasa kwenye mfumo wa maji taka wa jiji la Dar es Salaam. Zaidi fedha hizi zitatumika kujenga hifadhi ya maji. Kwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, serikali imewekeza sana. Katika kipindi cha mwaka jana na 2022 tumefunga vifaa vya kuweza kusaidia wenzetu wenye matatizo ya figo. Kwa hiyo tuna mashine pale za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo, na hii ili usafishe damu unahitaji kiasi kikubwa sana cha maji. Kwa hiyo hospitali ya Amana ilikuwa ina uwezo wa kuhifadhi maji lita 100,000. Lakini sasa kulingana na mahitaji haya mapya tunahitaji kisima chenye kuweza kuhifadhi lita 400,000. Kwa sehemu ya fedha hii itatumika kujenga kisima kwa ajili ya kuhifadhia maji katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Zaidi sana tutakarabati baadhi ya majengo, hasa jengo lile la uzazi ambapo tutatengeneza wodi ya kujifungulia, chumba cha kujifungulia nadhifu kabisa ambacho kitawezesha mama na mwanafamilia, awe ni mume awe ni shangazi au mama mkwe, wanaweza kuingia kwenye chumba kile akashuhudia utaratibu mzima ule na zoezi zima la kujifungua katika mazingira ambayo ni nadhifu kabisa na salama yanayoshirikisha jamii. Zaidi tutaweza kujenga vyumba maalum kwa ajili ya watu ambao wana kipato cha kati. Kwa hiyo kipato cha kati ambao kwa kiasi kikubwa tulikuwa hatuwezi kuwahudumia, walikuwa wanaenda kwenye hospitali za binafsi na wakati mwingine wanaenda mbali sana mazingira yetu ya Ilala. Sasa watapata huduma hii katika mazingira ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana pale pale, tena kwa bei ambayo ni rafiki kabisa inayolingana na uchumi wa watu wengi wa kipato cha kati. Leo tulitaka tu kupanda mbegu kuonyesha kwamba Watanzania tunaweza kushiriki kuleta mabadiliko katika sekta ya afya. Hii ni hatua ya kwanza na tunashukuru kwamba tumefikia lengo hilo, na ni kitu ambacho sio kinafanyika mara nyingi sana. Kwa hiyo kuona watu wamekuja wakatoa fedha, wengine milioni 100, mwingine 100,000, mwingine 10,000, mpaka kufika shilingi bilioni 1 na milioni 200, sio jambo jepesi, kwa sababu ni urafiki. Tunaamini kadri siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo tunaweza kupokea misaada na watu wengi wanaweza kujitoa zaidi kufanikisha jambo hili.